Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, kwenye friji bovu kuna mambo mengi sana mjini.
Nishakasirika bana.
Leo
Bana, Simba wametikisa Afrika Mashariki, sio Tanzania. Simba wametikisa Afrika Mashariki. Wananisikia vizuri bwana Kisiki?
Nakusikia.
Waliwasubirisha watu bwana, jambo kubwa, jambo kubwa, jambo kubwa, jambo kubwa, jambo kubwa, jambo kubwa, na jana wamekamilisha jambo lao kubwa. Kusema kweli, wameshtua nchi. Mimi mwenyewe nimeshtuka, mimi mwenyewe na nimeshtuka na nimetikisika.
Umeshtuka. Friji bovu umeshtuka.
Unajua kwa nini nimeshtuka na nikatikisika?
Ndio.
Kwa sababu yani club inapata mzabuni wa jezi za Simba kwa miaka 5 kwa bilioni 38. Kwa nini usishtuke? Mimi nashtuka, nimeshtuka sana. Na kilichonishtua mimi ni kitu kimoja tu.
Kwa lengo ya Simba umeshtuka nini?
Kwa sababu wakati anaingia pale Fred Vunja Bei, yeye ndo aliofungua milango. Fred alichukua kwa bilioni 2. Unaona bana, kwa bilioni 2 Fred. Naanza na Fred. Kasim, hii Kasim hapana. Hii Kasim si alianza na milioni 300. Kwa hiyo watu wanapanda. Sasa mdogo mdogo unaenda kwa Fred. Fred amechukua kwa bilioni 2. Ndo alianza kuipandisha hadi Simba. Baada ya hapo akaja Sunderland, Mr. Sanda yeye akachukua kwa bilioni 4. Unaona? Kutoka milioni 300, bilioni 2, bilioni 4, alafu unaenda moja kwa moja kwenye bilioni 38. Lazima ishtue hiyo. Yaani lazima ishtue. Yaani kama ulikuwa umelala usingizini unashtuka. Unaona bwana, lazima ushtuke. Na kilichonishtua zaidi sio kuingia mkataba na Simba kwa masuala ya kusupply jezi, yani kwa maana kit suppliers. Sio tu hivyo, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa kwenye mkataba. Vipengele ni vingi sana ambavyo vimenishtua. Kusema kweli, vile vipengele vile vimenitikisa.
Kitu gani bwana?
Kama wewe kutikisa ndugu yangu, labda una moyo mgumu sana, ila mimi vimenishtua sana, vimenitikisa sana. Yaani mwamba hii inaitwa kampuni ya Jayrutty Company Limited. Na mtaalamu mwenyewe anaitwa CPA Joseph Rwegasira. Joseph Rwegasira Samson. Huyu ndo mwanzilishi na mwenyekiti wa Jayrutty Investment East Africa Limited. Huyu mwamba, kilichonishtua zaidi, ana umri wa miaka 39. Age tu imenishtua. Miaka huyu mwamba mpaka sasa hivi ana hold CPA MCS Accounts and Finance ya pale Mzumbe University. Unaona bana? MIB ya UDSM pale. Lakini hiki chuma bana kimeenda kuwa surprise watu bilioni 38. Mwekezaji wa Simba ni bilioni 20. Ushtuki. Yaani mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Dewji, yeye ameweka bilioni 20
Bilioni 20 kwa miaka mingapi ameweka?
Kwa nini?
kama mwekezaji.
Kwa miaka mingapi kaweka?
Alafu hiki chuma achana na miaka. Wewe jua tu ameweka bilioni 20.
Sasa ndio miaka mwekeza miaka 38, miaka 5.
Si unajua kwani hujui? Sasa
Miaka pia angalia na asilimia.
Si ndio maana nimeuliza.
ndo akwambiaje?
Jayrutty ana asilimia 30 tu.
Hiki chuma kimeenda kaweka bilioni 38 kwa miaka 5. Na kwenye hii miaka 5 bilioni 38 hizi za Jayrutty ni kwamba kuna gawio la bilioni 5.6 kila mwaka ambalo ni ongezeko la 10% kwa kila mwaka. Yaani kila mwaka Simba ana uhakika wa kupata bilioni 5.6 na kuna ongezeko.
Sasa hilo gawio David Pasco ni baada ya mauzo.
Sasa faida za kimkataba, ukienda kwenye faida sasa, unanielewa vizuri? Faida kimkataba. Hapa ndo tusikilizane vizuri, hapa ndo lazima ushtuke. Hapo lazima ushtuke Kisiki na msikilizaji. Faida za kwanza, namba 1, ujenzi wa uwanja wa Bunju.
Ambao watu ambao wataingia kwenye uwanja huo capacity yake ni 10,000 hadi 12,000.
Maanake uwanja tunaotarajia ndani ya miaka 5 utakuwa tayari.
Yaani kwa
Ila ndani ya hiyo miaka 5 amesema kwamba kila msimu yeye atakuwa anatoa milioni 1.
sijamaliza. Resi, yuko resi leo.
Anakimbia mbele.
Faida ya kimkataba yuko mbele ya muda leo Paulo. Bwana Paulo tafadhali.
Twende bwana, ngoja tukusikilize.
Namba 1, ujenzi wa uwanja wa Bunju ambao utakuwa mashabiki watakao ingia uwanjani ni mashabiki 10,000 hadi 12,000. Jayrutty hao. Namba 2, Simba atapatiwa gari la Irizar. Yaani itawapatia Simba gari aina ya Irizar, toleo la mbele. Sio lile la toleo lililopita.
Kama ya Azam ile.
Sio kama Azam. Sasa inaletwa toleo la miaka ya mbele.
Ya Azam imekuwa ya zamani.
Tayari.
Ile kama ndege zile.
Hii sasa hivi hii.
Ndege za chini.
Ya Azam ya zamani.
Unaona bana Gari Irizar hiyo baba. Na amesema hii itaingia haraka sana.
Hiyo haiko ndani ya bilioni 38.
Ndio kwenye mkataba huo sasa.
Ndio iko ndani ya bilioni 38.
Faida za kimkataba yani kwenye bilioni 38.
Hayo yote ndani.
Haya sawa.
Lakini pia watawajengea media production Simba Sports Club. Watakuwa na media production yao. Unajua hawana eh? Hawana. Ahmed Ally jana akachombeza akasema na mimi inabidi mnitafutie ofisi yangu, maana tumekuwa tukikaa na vijana wangu hapa wa media tunakuwa tunaongea mambo ya hovyo tu, kuna wakati hatufanyi mambo ya kiofisi. Na yeye atapata ofisi. Sasa kingine, ujenzi wa ofisi mpya za Simba. Simba anaenda kujengea ofisi mpya na Jayrutty. Jayrutty amechukua majukumu mengi.
Basi hebu maliza kwanza, hebu maliza vipengele alafu tu discuss.
Haya,
Tusikilize bwana, amalize.
kingine ni kukuza vipaji vya wachezaji. Amechukua majukumu mengine.
Ndio.
Kingine, pre-season sponsorship. Yes. Yaani Simba akiwa anaenda kwenye pre-season labda nchi fulani, wao jamaa watasponsor pia masuala hayo ya pre-season. Unashtuka, utashtuka. Kama ulikuwa hujashtuka utashtuka kisiki. Lakini pia watakuwa wakigharamikia ile Simba Day. Kila Simba Day ikiwa inafanyika mwezi wa 8, jamaa atakuwa anaweka milioni 100.
Na wenyewe wanatoa kiasi.
Kila Simba Day ikiwa inafanyika watakuwa wanaweka milioni 100. Jayrutty hao. Lakini pia watakuwa wanatoa motisha kwa wachezaji.
Bwana.
Wanaitaka mechi, wanatia motisha. Yes, Jayrutty hao. Wanatia motisha.
Bwana.
Kaka, wameweka vitu 10 kwenye vya kimkataba ambao ni vipaumbele ambao watavifanya kwa